Hapa nachota tu maji lakini sina hata mia yenye kuja kupa ulosi, hata sijui nitamfanyia.
Wewe naye huyo unaenda unamwambia hivi bwana, mimi baadaye kwa mtu lazima hela yangu akinipa nitakuletea. Kwa shida iko wapi?
Ila Amina, unajua hivi vingine havikopi eh?
Hiyo serikali tu inakopa mabilioni ya mapesa. Sembuse shoga yangu 500 tu. Ah. So, kana yule pale hujanifuata pale alipo shoga yangu. Wewe kweli.
Ah, wow, Amina kipenzi huyo.
Kwa maisha hapo hapo. Mimi na wewe tushatengana zamani sana. Enda ngute na demu hapo. Sisi kwa chochote, si umenielewa mpaka hapo?
Mtoto mfikia huko Amina.
Mm.
Usinifanyie hivyo bwana.
Ha? Au ngoja kwanza. Mimi hapa kilichonileta nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona rafiki yangu pale? Ameuliza maji lakini hela hana. Kwa hiyo naomba umfanyie tu, baadaye atakuletea kwa mtu anamdai.
Sema mpango uko vizuri.
Za watoto. Iko vizuri.
Ah,
Unamtaka nini?
kizuri hakikataliwi. Unifanyia mpango.
Shauri yako mimi nitamwambia basi njoo tutishe njoo.
Amina, Amina.
Mm.
Amina Kadala.
Eh, ah. Asante.
Mambo.
Poa.
Zima. Oh. Taratibu taratibu, pole.
Asante.
Ah, taratibu taratibu, angalia usinanilii, kuna matope. Kwa makini eh? Kuna matope, mvua zinanyesha nyesha.
Haya, niambie sasa.
Hivi Amina, Sidi alikwambia nini?
Ni kama ulijua shughuli yangu. Mimi na pale nimemwambia sina kazi swaga zake yo. Shughuli yako nimemuelewa, mtu ampenda mimi namtaka. Kama unavyojua naume na babu yeye ampanda, yani anapenda mademu, yani sio yukoje. Kwa ndio hivyo hapo unipe jibu shughuli yangu.
Lakini wewe si unajua mimi ni mke wa mtu.
Wewe. We vipi? Mke mtu kitu gani? Yaani yule kaingia kwenye mfumo mwenyewe. Kwa hapa cha kufanya shughuli yangu. Tumia hela zake za maji za mshimwasha, kule vichesi na vikuku. Unasemaje?
Basi sawa. Acha nikafikirie.
Lini sasa?
Nitakwambia.
So unizingue shughuli yangu, unajua tena. Anategemea.
Side. Jamani Side, njoo tuishe.
Ah, Joy. Mambo.
Safi mzima.
Ndima za siku.
Salama si za wewe.
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah. Kwa tunazidi kunona.
Asante.
Sasa lakini Joy, nani Amina alishakupa maagizo yangu.
Ndio nilipata, ila naomba siku kadhaa kidogo nitakupa jibu.
Haya bwana, nifikirie Joy. Sawa, usinipuuzie.
Sawa.
Sawa. Asante. Ah, Joy. Haya, bye.
Ah, Side. Ah, familia. Ah, familia yetu.
Niaje?
Wa fresh.
Wanangu, mimi kichwa kinauma sana ujue. Nimetoka nyumbani nimesahau kumeza dawa. Naweza kweli nikapata maji kidogo Kumeza dawa.
Hivyo vitu vidogo.
Kana basi nipate maji basi.
Ngoja nichukulie. Makopo si hapo hapo.
Side mwangu ana noma mwanangu, vitu vidogo kama hivyo.
Maji yetu haya. Mwekee mengi mengi bwana, unajua. Na mengine haya, sio dai hayuko tumboni.
Oya, vipi hapo?
Mwanangu huwa ndio kile kwenye kidonge.
Kwa hiyo sijaelewa, yani maneno anajisikia vibaya, kwa hiyo
Maji kidogo nimeze dawa kwa sababu kumeza dawa mtaani.
Kumbe anataka kunywa maji. Anaumwa kichwa au sio?
Eh,
Kwa Side. Kwa tabia gani mwanangu nakuonyeshia Mungu mbele ya mgeni?
Chizo la kumeza vidonge mwanangu, maji umemwaga. Da.
Kwa mwanangu umetamia usho vibaya mno mwanangu.
Oh, bali ana korosho huyu wewe. Maji ya kumeza dawa umemkazia mtu.
Mambo Side kipenzi.
Ah, shula. Mzima.
Mzima si wewe?
Poa, shula.
Oh, ndo mie wewe.
Naona mambo yako si mabaya.
Mambo gani?
Fresh.
Side njoo tuishi.
Kwa Side, sema sio maisha mwanangu. Sisi hapa chupa tu kidogo umekuja chupa yenyewe umeimwaga hadi maji. Kweli blaza?
Korosho wewe babu wewe.
Umetupa hadi chupa.
Eh, sijakuona.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho hamjakifahamu vizuri. Ona hawa wanawake hawa wana kitu cha kunipa. Vipi kuhusu nyinyi?
Ah, mwanangu tuondoke, matusi haya.
Kazeni mjinge hapa.
Tuondokeni. Bwana tuondoke mwanangu, tutakunywa dawa kumbe tunanunua hata maji 500.
Ah, bye eh.
Fresh. Baridi sema. Kanyaga.
Mwanangu uko vile. Ah, wadogo sana wewe.
Hamna leo tu kama kabadilika tu mwanangu.
Hiyo tabia yake hiyo.
Mwana so mwana. So mwana.
Salamu alaikum sheikh.
Wa alaikum salam.
Wema. Naona kumekucha. Na makucha yake. Hizi mjomba.
Poa, vipi?
Bwana safi bwana. Bwana mjomba, nimechota ndo moja hapa. Nataka nikajimwagie niingie Tawala kule nikafanye mishemishe. Baadaye nikirudi nitakuzingatia duka langu.
Manake huna hela.
Yaani hapa sina hela maana yake.
Mimi mjini nimetumwa hela, sawa? Alafu pia sichekeshi. Sio, unaelewa? Umetoka ulipotoka, umesema unaenda kwa Side kuchota maji. Yaani usije kama umekuja hapa unaona mimi kama nafanya vituko na chekesha, mimi natafuta hela. Kama huna hela,
Ah. Ulichokifanya unamaanisha kweli au masiara? Eh? Sasa nini maana ya ujirani shehe wangu? Shilingi 100 nimekwambia ninaenda jobu, nikirudi nitakuzingatia kweli shehe, unanifanyia haya shehe. Sema nini mjomba? Mimi nashukuru sana. Lakini mbona akina Rozi hapa akina nani wanakuja hapa wanachota kila siku na hapa maji bure rafiki yangu. Huwatozi hata shilingi 100 unacheka cheka nao tu, ila sisi wanaume wenzio unatukazia. Ndio maisha gani hayo mjomba?
Kwa hiyo wewe na wewe unaitwa Rozi.
Ha?
Mimi naweza nikacheka cheka na wewe babu, jikatae sawa?
Kivipi sasa mjomba? Nashukuru sana bwana mjomba kwa ulichonifanyia. Ukumbuke mimi ni mwanaume mwenzio ambaye nitakuzika. Na ulilosahau mjomba, thamani ya pesa haiwezi kanunua uhai siku zote. Haya maisha tu sisi tunapita. Lakini ukumbuke umenifanyia hivi mimi mwanaume mwenzio ambaye nitakuzika.
Na
Nashukuru sana.
vipi ukianza kufa wewe?
Pote ile mbali, vyovyote tutakapokuwa.
Utafufuka unizike au?
Vyovyote tu mjomba, pote ile mbali. Nashukuru.
Shamba wewe unaonea wivu hadi wanawake.
Nashukuru sana. Hayo sio maisha ya Mwafrika.
Jikaze.
Mwafrika aishi hivyo mjomba.
Mke wangu, Katika dunia nimeamini kila mtu na tabia yake.
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Huwezi kuamini. Juzi nilikuwa najisikia vibaya kweli, ni kichwa kinaniuma. Nimepita kwa kijana anamuita Saidi.
Samaki.
Nilimwomba maji kidogo tu ya kumezea dawa, akashindwa kunisaidia.
Makubwa. Ukiachana na hayo, mimi mwenyewe huyo Saidi kashanitongoza tayari.
Mlianza vipi mpaka mkafikia huko?
Sio mimi, wewe mwenyewe unajua. Amina rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe Amina na Side mnashirikiana kunisaliti, si ndio hivyo?
Jamani babangu, sijamaanisha hivyo na sina maana hiyo. Makubwa.
Kwa sababu kama aliweza kukwambia mambo hayo tangia muda, kwa nini usingeniambia tangia muda mpaka unaniambia leo? Mimi siwezi kuamini. Nahisi mpaka kutembea ushatembea naye.
Why nifanye hivyo? Tokea lini mimi toka nimeanza kuishi na wewe sijai kukusaliti hata siku moja. Niliona hauko sawa, ndio maana sijataka kukupa pressure zingine. Nimekuacha urelax. Leo ndio maana nikaamua kukwambie.
Wanawake si mpewe nini? Napambana, nahangaika kwa makazini na tukano kisa wewe.
Amna bwana.
Amso.
Oya.
Vipi baba?
Ingia ingia.
Amso mtaalamu. Kimeisha nini mwanangu? Kimeisha leo?
Hai bwana shemeji. Ah, Lamso mkali wao.
Karibu mwanangu. Vipi mjomba? Poa. Feki kama mwanangu feki.
Sasa shemeji. Kwema. Waje mjomba Lamso.
Mbona kinyonge ndani yangu hivi bado huko majeshi au maili hapo?
Acha hiyo tu. Ni serious ndo kamtongoza mke wangu bwana shemeji yenu hapa.
Shemeji imekuwa kwaje sasa mpaka mnatongozana? Mienzi yake.
Shemu acha tu. Sasa umeenda nyumbani kupata maji. Sina senti hata 100 nikupe. Sina mfano ile shoga yangu Amina. Kaniambia huyu Side mimi namuweza. Nitakukopea. Unikopea sina Side kanitongoza. Tena kamtuma huyo huyo Amina.
Sile naamini wale mwenye mchezo amefundisha mchezo.
Kwani ina maana ni yule mjomba Side yule muuza maji yule? Ah, yule jamaa ana roho mbaya mpaka inaonekana. Juzi mimi natoka asubuhi magetoni naenda kuchukua maji ndoo hii moja, kanikazia na maji kanimwagia.
Kama mfanyia baria maji ya dawa. Kaya mwaga. Baria yule na roho fulani ya hivi.
Sasa nangu utamfanyaje?
Oa familia yangu. Unajua kitu cha kufanya sasa hivi. Unajua dawa roho mbaya ni roho mbaya.
Roho mbaya.
Unajua na mtu siku zote anaoa anapanga.
Joy. Eti si anaweza hivi vipi kuhusu jibu lake?
Ah, hata hivyo umenikumbusha. Side nimekubali.
Kwa kweli.
Kweli niko tayari. Mimi hapo nishamaliza kazi yangu. Mtoto ndo huyo umesikia nyinyi kama sikio kukubali hapo kazi kwako baba.
Sasa Joy, tunaweza kwenda kuenjoy hata sasa hivi.
Yes, hata sasa hivi niko tayari.
Kweli?
Kabisa.
Sawa basi, nani sikia sasa Amina. Mimi itabidi nikuachie hapa nyumbani hapo niangalizie angalizie.
Ah bwana.
Sichelewi wewe naye vipi?
Basi ya mimi nataka hela.
Sawa, mimi nitakuachia.
Yaani mzigo wa kutosha sasa unaniachia alafu unakuja kunizingua.
Mimi nitakupa, yani mimi naenda huko mara moja nikija nakupa hela.
Maana yake nakujua. Hata msichelewe. Kwa mwenyewe na appointment yangu.
Ah, ni bwana.
Ah, unanianza.
Nani tena? Nani
Ah, mmependezana.
Ah, wewe Amina.
Ah, mimi nataka hela sio Amina.
Ah, nani bwana.
Eh?
Sasa juu kipenzi. Tunaenda kuenjoy wapi nyumbani?
Mimi nafikiri tungeenda kwangu.
Lakini si una mume wako umeolewa Joy?
Sawa, nimeolewa lakini mume wangu amesafiri.
Unahisi ni sawa mimi kwenda unapoishi na mume wako?
Ndio ni sawa kwa sababu mimi najua ratiba zake zote za kurudi nyumbani.
Ah, kama umesema wewe mimi nipinge. Mimi nani?
Niamini, niamini Side.
Kweli? Wewe Joy wewe.
Kweli.
Haya basi twende. Haya. Siamini kama umeamua kunibless.
Sasa kwa nini ndio nini sasa? Sasa.
Funga geti, taki ushahidi, funga geti, taki ushahidi. Funga geti, taki ushahidi.
Oya, mshamba kanasa huyo hapa.
Ah, atafurahi.
Oya. Oya.
Kaza nayo.
Oya, sikilizeni, sikia, sikia oya.
Wewe mjomba zesheni sana huyu. Kavu sana.
Wangu, wewe ushazoea kuwachuchisha maji wanawake unakuja kumwaga maji hadi geto kwetu hadi kwa shemeji yetu.
Ndio hivyo, huu kimya kimya.
Cha kukupa hatuna, cha kukupa sisi hatuna. Cha kukupa sisi hatuna, cha kukupa hatuna. Si ndio maana yake? Pake
Siku hiyo ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unaniambiaje kauli zako za kichoko sakafuni? Huyu leo kaza nayo huyu.
Huyu mimi kaninyima maji hivi hivi, sinakumbuka siku ile.
Oya babu snitch sana huyu jamaa.
Hapo unajua ndio mke wangu. Wa machizi. Huwa sio kumwachia kabisa huyo.
Ndo zake.
Huyo mshamba sio kumwachia.
Unaniambiaje? Ulikuwa unaniambiaje mjomba? Sasa leo utafurahi na roho yako. Uchague mwenyewe. Yaani uchague.
Tulia basi wewe kwanza wewe mshamba
Uchague mjomba, yaani leo utafurahi. Uko tu. Sasa mjomba sikiliza.
tulia, tulia basi.
Wewe msimpige. Huyo achague adhabu. Ashikishwe ukuta au tunyonge nyonge kwenye nini baharini.
Tunamtia baharini, tunaliwa na papa.
Sasa
Oya wanangu.
Analiwa na papa.
Ah, wewe sikizeni basi kama vipi wewe.
chukua mafuta.
Wewe
Sasa.